Mtazamaji, hiki ni kipindi cha Zamadamu nikiwa katika makumbusho ya urithi wa Tanga hapa jijini Tanga, na bado niko katika makumbusho hii nikikusimulia hadithi ya watu wa kale kutoka makumbusho hii maridhawa kabisa ya urithi wa Tanga. Vipindi vilivyopita niliweza kukutembeza katika makumbusho hii kukuonesha mila na desturi pamoja na picha za majengo mbalimbali kihistoria yanayopatikana katika jiji hili la Tanga. Hapa nilipo kama unavyoniona nimesimama katika zao mashuhuri katika bara la Afrika. Ni zao gani hili? Unaweza kuliona hili ni zao la katani. Katani ina historia ndefu sana kuwepo katika bara la Afrika na hususan nchini Tanzania. Ililetwa na nani? Ililetwa karne nyingi kabisa, karne ya 19 na Wajerumani ndio waliweza kuileta katani hii katika mkoa huu wa Tanga na ikasambaa karibu sehemu nyingi za nchi hii ya Tanzania. Mimi ni Zamadamu, nipo bado Tanga na hivi sasa na kuingiza katika makumbusho ya urithi wa Tanga kwenda kukusimulia zao la katani jinsi gani lilivyoweza kuingia katika nchi hii ya Tanzania, na vile vile nitakuonyesha vitu vingine vinavyopatikana katika makumbusho hiyo. Mtazamaji, hivi sasa nimo ndani ya jengo hili la makumbusho ya urithi wa Tanga na hapa naiona picha nzuri kabisa ya Bwana Katani. Ninaye mhifadhi wa makumbusho hii.
Mohamed Majura ni mwenyekiti wa NGO ya Urithi na ndio niko hapa katika makumbusho haya tukijaribu kuelezea kilichotokea.
Tupo katika chumba maalum ama sehemu ambapo historia ya katani imewekwa. Pengine tuna picha hii hapa, unaweza kuielezeaje hii picha inataka kusema nini kuhusiana na historia ya katani kuwepo nchini Tanzania au zao la katani kuwepo Tanzania?
Hii ni picha ya Bwana Katani ambaye kwa jina lake ni Bwana Richard Hindori. Yeye ndiyo aliyechukua miche ya katani, miche ya mkonge kutoka Afrika, Amerika ya Kusini, Mexico. Zao hili ni zao la Amerika ya Kusini na Kati, na alichukua miche 1000 kutoka Mexico na kuisafirisha kupitia Umarekani kuja nayo mpaka Ulaya. Bahati mbaya ni miche 62 tu ilifika salama
Hapa Tanga.
hapa Tanga, eneo la Kikongwe Pangani, na pale ndio ilipandwa na ikaenea katika nyika zote za mkoa wa Tanga na nchi nzima, na kuifanya Tanga kuwa ndio makao makuu ya mji mkuu wa zao la katani, na katani kuwa ndio zao kubwa la kiuchumi wakati ule wa Tanganyika.
Unaweza kupa historia, una kumbukumbu zipi, labda ni mwaka gani huyu Bwana Richard Hindori aliingia Tanganyika katika zama zile, na pengine alikuja na manowari gani mpaka kufika hapa
Zao hili lililetwa hapa mwaka 1892. Miche iliyofika eneo la Kikongwe Pangani ni miche 62 tu kama nilivyosema, nayo ndio iliyozaa mkonge wote tunaouona hapa nchini Tanzania na Afrika.
Tanzania,
Maana ilikuwa ni zao kwa mara ya kwanza kuja hapa, na Tanga ndio ilikuwa Tanzania, Tanganyika wakati ule ilikuwa ndio nchi maarufu ya zao la mkonge katika dunia.
katika bara la Afrika? Wow.
Katika dunia, na Tanga ndio ilikuwa bandari kubwa iliyopitisha mkonge kutoka Tanzania katika dunia.
Walifikaje huyu bwana, alifikaje Tanganyika zama zile, kukiwa ni bara likiwa bado Tanzania ikiwa ama Tanganyika ikiwa bado katika giza kabisa, alifikaje katika pwani ya Afrika Mashariki hasa hususa katika Tanga?
Nafikiri kilichomfanya aje huku ni hali ya hewa Aliyoiona inafanana na hali ya hewa ya kule Afrika Kusini,
Amerika ya Kusini.
Amerika ya Kusini, samahani, Amerika ya Kusini, Mexico, ambako aliona mkonge unaota kule, na alipoona hali ya hewa ya hapa ndio alipata wazo hilo la kuleta mkonge ule huku, na kweli ukaja ukashamiri kutokana na kukubaliana na hali ya hewa ya hapa mpaka kufikia zao maarufu duniani kiuchumi.
Na kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha ukoloni. Wakoloni walikuwa wanatawala na walikuwa ni Wajerumani. Pengine Wajerumani walilienzi vipi hili zao la biashara la katani?
Sema kweli, kipindi kile, kwa sababu zao la katani lilitengenezwa kamba, na kipindi kile vyombo vya usafiri vingi hasa meli nini zilikuwa zinatumia kamba sana katika matumizi yake ya kufunga nanga, kufunga meli na nini na majahazi. Na kwa kuwa mkonge ulikuwa aina pekee ya kamba kabla ya kugunduliwa hizi kamba za sasa za nailoni nini, kwa hiyo ilipata umaarufu huo wakati ule, ikawa ndio zao kubwa la kiuchumi. Na kwa hakika ilikuwa inaitwa dhahabu nyeupe Tanganyika.
Mtazamaji, umeweza kusimuliwa kwa kina kuhusiana na zao la katani. Labda nikuonyeshe picha ya Bwana Katani. Huyu ndio Mjerumani wa kwanza kabisa kuileta katani katika bara la Afrika nchini Tanganyika zama zile, na hususa katika wilaya ya Pangani. Katani ndio ilioteshwa kwa mara ya kwanza kabisa, na tunasimuliwa kwamba miche ilisafirishwa zaidi ya 1000, lakini iliyofika Tanganyika miche hiyo ilikuwa ni miche 60 tu, na huyu Bwana Richard Indori ndio aliyeleta miche hiyo. Tazame mwaka 1900, mwaka 1892, ni siku nyingi kabisa ndio alileta zao la katani zamani kweli kweli. Kumbe bana, kumbe historia itabaki kusimuliwa kuhusiana na zao la katani. Mtazamaji, unaweza kuona hivi sasa miche ya katani ilivyokuwa zama zile. Katani inasema miche ya mkonge, shamba la mkonge. Maelezo yanasema kwamba shamba la mkonge, miche ya mkonge hupandwa kwenye mashamba kwa mistari. Wakati wa kilele cha biashara ya mkonge kwenye miaka 1960, mashamba ya mkonge yalikuwa na jumla ya zaidi ya hekta 100,000 mkoani Tanga. Ni zamani kabisa. Hebu tusimulie picha hii inataka kusadifu kitu gani?
Kama unavyoona ndugu mtangazaji kwamba hii hapa ni huu unaonekana hapa ni mche mdogo wa mkonge, na hii hapa ni ilivyokwisha pandwa. Kwa utaratibu kama ilivyoelezwa hapa ni kwamba mkonge hupandwa kwenye mistari ili kurahisisha uvunaji, kwa sababu jani la mkonge nchani lina mwiba mkali sana, na ili wavunaji wakataji wa mkonge wasiweze kupata madhara, basi hupandwa katika mstari kama unavyoona ilivyonyooka. Ni kama mtu aliyesuka, mwanamke aliyesuka, wanasema zile moja moja, kama ule unavyoona ilivyonyooka hapa.
Twende kilioni.
Twende kilioni. Kwa hiyo
Mwanamke aliyesuka, twende kilioni.
twende kilioni.
Zimepangwa hivyo.
Yeah. Na zao hili la mkonge halikuleta tu uchumi kwa nchi, lakini lilijenga ajira kubwa sana kwa watu kutoka mikoa mbalimbali, kwa sababu wakati huu hapa waliletwa watu wengi sana kutoka mikoa ya Kigoma, ya wapi, kwa ajili ya kuja kufanya huduma katika mashamba ya mkonge.
Zama za utumwa hizo.
Si za utumwa, ni kwa hiari tu walikuja kufanya kazi. Na wakati ule walikuwa wakiitwa kwa maneno kama manamba. Akiwa akija hapa wanapewa kazi za kukata mkonge, wanapewa namba, wanapewa mstari na nini, wanafanya kazi. Na wakati huo tena katika miaka hii ambayo imetajwa hapa, zao la mkonge liliposhamiri, walikuwa wakijengewa nyumba katika kambi, wakipewa kila kitu, mahitaji ya lazima, nyumba, viwanja vya michezo na kila kitu. Na wengi sana waliofanya kazi za mkonge ambao sasa hivi wamezeeka bado wapo mjini hapa, na wengine wale ambao wasiojiweza kabisa wako kwenye kambi za wazee.
Ukifanya mahojiano nao watakwambia, mimi bwana nilikuja hapa kwenye kazi za mkonge,
Walilowea hapa sasa.
walilowea na wameselea hapa hapa.
Na zao hili la mkonge, tunaona hili zao la mkonge katika picha mbalimbali, watu wakivuna manamba hawa wakivuna, wanasema majani ya mkonge yanavunwa yakisha kuwa. Utaratibu wa kuvuna unahitaji wafanyakazi wengi kwa sababu kila jani lazima likatwe moja moja. Mkongwe unachukua miaka 4 hadi 8 kustawi vizuri ukiwa unategemea hali ya hewa. Mti mmoja unazalisha majani 300, unazalisha majani 300 kwa kipindi chote cha maisha yake. Wakati wa mavuno majani ya nje yanakatwa, mavuno ya awali yanakuwa na majani kama 60 hivi. Labda zao hili sasa kwa nini zao hili hivi sasa limepoteza umaarufu katika mkoa wa Tanga na karibu nchi nzima ya Tanzania? Zao la katani huwa halitajitaji tena, hata zile kambi za wavunaji zimekufa. Unafikiri nini hasa tatizo limekumba zao hili la katani?
Kama nilivyosema mwanzoni, zao la katani lilipata umaarufu wakati ule miaka ya zamani kutokana na kuwa ndio zilikuwa likiweza kutengenezwa kamba zilikuwa zikihitajika katika shughuli nyingi sana. Na kutokana na teknolojia kuendelea baadaye, baada ya kuvumbuliwa hizi synthetic fibers, ndio iliyosababisha kuzorota kwa zao la mkonge, kwa sababu baada ya kugunduliwa kamba hii, watu kutengeneza kamba za synthetic au za nailoni tunaweza tukasema, basi mahitaji ya zao la mkonge yalipungua, na hiyo ilisababisha kuanguka kwa zao hili.
Za bandia zile.
Na sasa hivi imefika wakati pia wataalamu wamegundua kwamba kamba zile ni tofauti na kamba za mkonge, kwa sababu kamba zile za nailoni zinapopata msuguano husababisha moto na zinaweza zikashika moto haraka kuliko kamba za mkonge. Kwa hiyo kuna hali ya urejeo tena kwenye matumizi ya kamba za mkonge.
Kwa kilimo cha katani hivi sasa kimeanza upya tena kimechipuka upya katika mkoa wa Tanga labda?
Sasa hivi kilimo cha mkonge kimefufuliwa na kinafanywa kwa bidii, kwa sababu pamoja na kutoa mazao ya kawaida ya mkonge, sasa hivi pia kampuni ya katani wamegundua kwamba katika masalia yale ya maji na nini wameweza kugenerate umeme vile vile. Kwa hiyo kuna faida nyingine imejitokeza hapo sasa hivi.
Mtazamaji, ninaongea na mkuu wa makumbusho hii ya urithi wa Tanga, ananisimulia hadithi ya katani. Katani imekuwepo toka zama za karne ya 19, mwaka 1992, mwaka 1892 katani ililetwa katika mkoa huu wa Tanga. Mtazamaji, hapa kuna jengo zuri kabisa limeandikwa maandishi yanasema Katani House. Jengo hili lilijengwa miaka 1950 na chama cha masoko ya mkonge cha Tanzania TASMA, na lilikuwa linajulikana kama jengo la TASMA. Kwa sasa jengo linatumika kama makao makuu ya kampuni ya Katani Limited, kampuni kubwa zaidi ya mkonge hapa nchini. Unaweza kuona picha hii nzuri kabisa.
Kusema kweli, katani ndio zao ambalo liliipa jina Tanganyika. Ilikuwa ndio zao la uchumi la kwanza, na nafikiri kuna haja ya serikali na wataalamu wetu wote kuzingatia hilo na kuona kwamba ni vipi tunaweza tukarudia zao letu la kiuchumi la mkonge na kuliimarisha na kurudisha hali yake ya umaarufu na matumizi zaidi ili kuweza kuinua uchumi wetu tena katika nchi hii.
Mtazamaji, umeweza kusikia kwa kina mazao ya katani. Katani inazalisha vitu mbalimbali vinavyotumika katika sehemu za ofisini, sehemu za nyumbani. Katani imetumika sana kutengenezea vitu mbalimbali. Mtazamaji, tunaendelea na kipindi cha Zamadamu nikiwa kwenye makumbusho ya urithi wa Tanga Hapa nilipo ninakuonesha bidhaa zinazotokana na zao la katani. Unaweza kuona kikapu hiki kizuri kabisa kimeandikwa Tanzania, kimetokana na zao la katani. Ni moja ya historia ya zao hili la katani, na unaweza kuona malighafi hii ya katani inayotengenezea mikeka mbalimbali, mabusati, busati, vile vile vikapu kama hivi unavyoviona vinatengenezwa kutokana na malighafi ya katani. Lakini hata hivyo sasa katani, zao hili limeanza kurudi upya kabisa, na bidhaa hizi zinapendwa kabisa hasa. Nakumbuka miaka ya nyuma mpaka hivi sasa akina mama, akina dada walikuwa wanapenda kutumia bidhaa za katani ama mikoba ya katani katika shughuli zao za mitoko mbalimbali, ofisini ama kwenye mitoko ya sherehe, basi walikuwa wanapenda kutumia mikoba ya katani iliyotengenezwa na malighafi ya katani ambayo vile vile ni mizuri kabisa. Natumaini nimesha kuonesha hapa, na hivi sasa nakupeleka kwenye chumba kingine kwenda kukuonesha majengo ya kale kabisa ambayo mengine yako hatarini kupotea katika jiji la Tanga kama juhudi za dhati hazitachukuliwa na Wizara ya Maliasili na Utalii katika kuhifadhi majengo hayo. ZAMADAMU. Hiki ni kipindi cha ZAMADAMU kikikujia kutoka jiji la kihistoria la Tanga linalokadiriwa kuwa na historia yenye kina kirefu kabisa. Tanga inahadithiwa. Usikose kipindi hiki cha ZAMADAMU kila Jumanne saa 5 kamili asubuhi, na marudio ya kipindi hiki ni Ijumaa saa 7:30 mchana hapa TBC 1, na nitaweza kukuonesha historia ya majengo ya kale na vivutio mbalimbali vya kihistoria vinavyopatikana katika nchi hii ya Tanzania.
Zamadam.
Mtazamaji, bado na vinjari katika makumbusho hii ya urithi wa Tanga, na hapa nipo ndani nikikuonesha vitu mbalimbali vinavyopatikana katika makumbusho hii. Nimetoka chumba cha zao la katani, chimbuko la mkonge ulipoanzia ni wapi, umepata historia yake. Na hapa nipo katika eneo la picha mbalimbali zinazoonyesha majengo ya kihistoria ya mji huu wa Tanga, jinsi ulivyokuwa katika zama zake na hapa na jinsi ulivyo hivi sasa. Hapa nipo katika nyumba hii ama boma hili na limeandikwa Tanga Deutsche Austria Africa. Hili ni boma la Mjerumani ambalo hivi sasa ninaweza kuonyesha picha yake ulione jinsi lilivyo hivi sasa, na hivi ndivyo lilivyokuwa kipindi cha zama za mkoloni. Ninaye mtaalamu hapa wa mambo ya kale.
Hii ni picha ya jengo ambalo lilikuwa boma la kwanza la Mjerumani hapa Tanganyika, na lilijengwa jirani na jengo hili tuliopo hapa ambalo ndilo lilikuwa boma kama ngome ya ulinzi ya Kijerumani. Hili jengo tuliloko hapa lilikuwa ni jengo la utawala ambalo lilijengwa baadaye.
Alikuwa anakaa hapa hapa mwenyewe mtawala wa Kijerumani
Mtawala wa mkoa wakati huo amekuwa akikaa hapa hapa,
ambaye ni Mjerumani.
ni Mjerumani. Na hata baada ya vita kuu ya pili Waingereza walipomuondoa Mjerumani, na wao walitumia jengo hili hili kama jengo la utawala. Na wakati ule PC, Provincial Commissioner, ambaye kwa sasa tunasema mkuu wa mkoa, alikuwa anakaa hapa hapa, akikaa juu na chini ilikuwa ndio ofisi. Mpaka tulipojitawala, mkuu wa mkoa wa kwanza Mtanzania
Nani?
Mzee Waziri Juma.
Waziri Juma.
Mzee Waziri Juma ndio alikuwa mkuu wa mkoa wa kwanza, na aliwahi kukaa kwenye jengo hili.
Yuko wapi mzee Waziri Juma?
Yupo eneo la Chumbageni hapo.
Kwa mzee sasa eh?
Ni mtu mzima, mtu mzima sana.
Ndio mkuu wa mkoa wa kwanza baada ya uhuru wa Tanganyika.
Baada ya uhuru, na yeye amewahi kuishi kwenye jengo hili.
Haya mtazamaji, tunakusimulia historia nzuri kabisa ya makumbusho ya urithi wa Tanga na chimbuko lake. Wajerumani wamekaa hapa. Mtazamaji, unaweza kuona hapa tupo kwenye picha nyingine na kuonesha picha hizi ni za kale sana. Na picha hii tuanzie, Unaweza kuliona jengo hili tulimo hivi ndani ni jengo la urithi wa Tanga. Urithi wa Tanga. Labda utuelezee picha hizi zinataka kuzungumza nini katika makumbusho yako?
Picha hizi zimetokana na kalenda ambazo tunatengeneza kila mwaka na kugawa kama sehemu ya publicity stunt yetu na nini. Na hili ni jengo ambalo ndio tumeweka makumbusho yetu. Kama nilivyosema, ndio lilikuwa jengo la kwanza la utawala la Mjerumani, na hizi picha ndogo ni sehemu maeneo mbalimbali yalivyokuwa yalivyojengwa na Mjerumani. Picha inayofuatia chini ni moja ya jengo ambalo linaonekana kwenye picha ya chini jinsi lilivyokuwa na mabadiliko yake hatua kwa hatua mpaka sasa hivi linavyoonekana. Bado linatambulika, linafanana na original building lilivyokuwa. Picha ya chini kabisa ni wakina mama wa mji wa Tanga ambao wanacheza ngoma ya msanja. Hii ni ngoma ya asili hapa Pwani, na katika sherehe zetu za Urithi Day huwa tunazionyesha ngoma kama hizi, na hawa ni kina mama wa hapa hapa mjini ambao walionyesha ngoma hii.
Sanja.
Kwa hiyo picha hii ndio.
Mtazamaji, jengo ambalo uliona, hili jengo nalo linazungumza, hili jengo ni lipi hili?
Hili ndio hilo boma la kwanza lile ambalo tulionyesha pale mwanzo. Hapa lilivyokuwa mpaka mwaka 2008. Lakini baada ya hapo, wakati huo likiwa ni makao makuu ya polisi ya mkoa. Baada ya polisi mkoa kuhama katika jengo jingine, hili jengo lilibaki bila ya matumizi, na kwa bahati mbaya liliharibiwa na vibaka kwa kuiba nondo, milango, madirisha na kila kitu.
Milango. Mtazamaji, unaweza kuliona hili boma la Mjerumani la karne 19. Tumekuonyesha kule nyuma ilivyokuwa hilo boma. Sasa hivi boma hili ndio linaelekea kwenda kupotea kabisa na hamtakuja kuliona tena katika uhalisia wake endapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haitachukua hatua za dhati kuhifadhi ama kulinda urithi huu wa malikale. Boma hili liko katika hali mbaya sana. Pengine naweza nikakuonyesha katika picha ya uhalisia tulivyolipiga linavyoonekana hivi sasa. Nafikiri unaliona jinsi kwenye picha jinsi lilivyo hilo boma, ndio hilo sasa linamalizikia historia kizazi, karne ya 20, karne ya 50, karne ya 100, karne ya 200. Sidhani kama zitakuja kushuhudia boma hilo la Mjerumani la kale kabisa. Tunaomba serikali ya awamu ya 5 ichukue jitihada za dhati kulinda urithi huu wa malikale usije ukatoweka, hasa wale mliopewa dhamana ya mambo ya kale. Mnaliacha boma hili linatoweka hivi hivi. Karne ya 22, 23, 24, 25, karne ya 200, ya 500 itakuja kuliona jengo hili katika hali hii lilivyo sasa? Hilo ni swali nawauliza watu wa maliasili na utalii mliopewa dhamana ya kutunza mali, urithi wa kitamaduni, urithi wa malikale, ikiwemo hata wanyama. Ikitoweka, nani atakuja kulaumiwa? Ni ninyi ndio tutakuja kuwalaumu kizazi na kizazi kwamba hamkuweza kutunza vitu vya kale vikaweza kudumu na wengine wakaviona na wakajifunza na wakapata kuelimisha. Pengine watakuja kuona kwa kupitia tu picha. Mtazamaji, Usambara Court House ilijengwa takriban miaka 100 iliyopita wakati wa utawala wa kikoloni wa Wajerumani. Jengo hili lilikarabatiwa na kuhifadhiwa kikamilifu mwaka 2000 na asasi ya urithi.
Katika majengo ambayo tulibahatika kuwahi kuyafanyia ukarabati na kuyarudisha kwenye hali yake ya matumizi, mojawapo ni hili ambalo ukiliona tu utaona kwamba ni mjengo wa Kijerumani unaofanana na majengo haya mengine. Baada ya kufanya ukarabati, tulikarabati paa na ndani na ukuta na kila kitu. Lilikuwa likitumika kwanza kama mahakama. Tukarudishia watu wa mahakama na sasa linaendelea kutumika kama mahakama ya mwanzo.
Tunatakiwa kuhifadhi urithi huu tulioachiwa na wakoloni. Nisema na wakoloni maana majengo haya yalijengwa zama za kale na wakoloni, lakini hivi sasa ni urithi. Haya yanaingiza pesa.
Kumbuka kipindi hiki cha Zamadamu ndio kimefikia mwisho kutoka makumbusho hii ya urithi wa Tanga, ambapo nimeweza kukuletea na kuonesha vitu mbalimbali yakiwemo majengo ya kale kabisa. Na wito wangu ni kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya 5, na isisitize uhifadhi wa malikale, isisitize kutunza malikale, na vile vile wale waliopewa dhamana ya kutunza malikale ikiwemo wanyama, majengo ya kale, miji ya kale, Wizara ya Maliasili na Utalii, mtazame hili kwa kina. Majengo yanabomoka na mengine karibu yatapotea katika jiji la Tanga. Tutalaumiwa, kizazi kijacho hakitakiona historia hii sisi tuliobahatika kuiona. Mimi ni Zamadamu nikikuaga kutoka mji wa kihistoria wa Tanga, nikiwa ndani ya makumbusho ya urithi wa Tanga. Asante na kwaherini.
Sinitese nyota, nonea imani, mimi nakupenda, mwengine sioni. Sinitese nyota, nonea imani, unayoyatenda yanichoma ndani. Mimi nakupenda, mwengine sioni. Mimi nakupenda, mwengine sioni. Sinitese nyota, nonea imani, mimi nakupenda, mwengine sioni.